Kwingineko, muungano wa maafisa tabibu nchini umelalamikia kutengwa na serikali katika bima mpya ya SHA na kutosajiliwa kwa vituo vya afya vinavyomilikiwa na matabibu hao. Wakizungumza katika maandamano yaliyoanzia katika bustani ya Uhuru Park hadi katika ofisi za Wizara ya Afya, wamemlaumu msimamizi wa bodi ya SHA kwa madai ya ubaguzi, wakimtaka Rais Ruto kuvunja bodi hiyo na kuteua wanachama wengine.
If I'm today at work and I'm seeing a patient who need a procedure that I can single-handedly handle, I cannot go ahead and perform unless I seek pre-authorization through an individual who is not at work using their registration number. And this is what we call moral degradation, where people choose to disobey the law, and even that the chair of the SHA can invoke the name of the president, that he is the one who ordered this disobedience to the law.
No one is above the law.
It is unfortunate that every officer of the government who want to disobey the law, they continue to invoke the name of the president so that the president look bad and they look clean.
What a shame.
So that is why we are saying that, Mr. President, you have wrong people in the SHA, led by Mr. Or rather Dr. Abdi, and they must be called to order.